Carbonization process. Hii ndiyo njia maalumu ya kufanya carbonization kwa ajili ya kuchoma maganda ya karanga kupata malighafi kwa ajili ya mkaa. Pamoja na kufanya carbonization hii, tunazalisha moto mkali sana. Hii ni kuonyesha kwamba mabaki ya mazao yana gesi nyingi ambayo inapatikana. Tunapotoa hewa ukaa, unaona carbonizer furnace yetu jinsi inavyofanya kazi. Nilipokuambia tunatakiwa tupigize joto ndani lisilopungua centigrade 400. Kitendo kinachofanyika hapa ni kitendo cha kitaalamu sana, tumekifanya na ni ubunifu wa kwanza kufanyika katika eneo la Afrika Mashariki na Kati. Hii ndio faida ya kubuni kitu we mwenyewe na kuendelea kuwa na kufanya utafiti mkubwa. Kwa kutumia carbonizer furnace hii, unaweza ukachoma pumba za mpunga, maganda ya karanga, mavumbi ya mbao, manyasi na takataka aina nyingine nyingi ambazo ni mabaki ya mazao, mabunzi, mabua kwa ajili ya kuzalisha mkaa. Hii ni carbonizer furnace ambayo ndani kuna mechanism tuliyoiweka ambayo tunapofanya carbonization yote hii lengo ni uzalishaji wa mkaa mbadala. Toka asubuhi mmeshachoma pipa ngapi?
10.
Gunia mlizoweka za maganda ya karanga humo kama ngapi unakumbuka?
Gunia tupeleka gunia 30. Inazidi. Kwa sababu hii
Sasa fungua juu, anza kumimina hayo ya nani. Hapo hapo chini yanapopungua juu mnapakia ambayo hayajachomwa.
Wewe unaleta, mimi ndo nataka kula.
Wana chakula chao. Kama nilivyokuambia, carbonizer furnace hii tunaweza tukaijenga katika maeneo ya soko kwa ajili ya kuchoma takataka kuwa mkaa, na tunakwenda kufanya hivi katika eneo la Pugu Dampo. Tutakwenda kutengeneza carbonizer furnace moja kubwa, carbonizer matata sana, carbonizer yenye uwezo wa kumaliza takataka zote mjini na kuzalisha malighafi kwa ajili ya mkaa. Kama tungekuwa tunachoma kienyeji, moshi ambao ungepatikana hapa ungekuwa ni moshi mwingi sana ambao ungeendeleza kuharibu masuala ya hali ya hewa, tabaka la ozoni, miale ya jua ingekwenda kuasiliwa na moshi. Lakini hapa kitendo tunachokifanya tumekata kiwango kikubwa sana cha moshi. Lakini napenda kukuambia bado tunaendelea na utafiti wa kuhakikisha gesi inayozaliwa ndani ya carbonizer furnace hii kwenda kufanya kazi nyingine. Mtambo kama huu tunauweza tukaujenga karibu na shule na tukachukua huo moto unaotoka kama unavyouona hapo juu, tukaangalia tuna uapply vipi uweze kufanya kazi kwenye mashule kwa ajili ya kupikia na mambo mengine mengi. Hakuna sababu ya kukata miti wakati kuna njia za kitaalamu ambazo zinaweza kufanyika na kuzuia kiwango kikubwa cha uharibifu wa misitu. Hii video imfikie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais John Pombe Magufuli, aone vijana wake. Leo ni siku ya Jumamosi, lakini vijana tunafanya kazi kama kawaida. Asante kwa kunisikiliza.
Wewe bomba limeshika moto.
Ukijaza hadi juu utabeba. Hem, jaribu kubeba hiyo moja. Au hizo katika hizi hapa. Hem, beba moja, isie kama ina kilo ngapi? Kama kilo ngapi? Inazidi 50.
Ah, inazidi. Sawa hapo.
Wewe unajifanyisha wewe.
Hamna.
Kweli kabisa si hapo.
Nkumba, beba Nkumba.
Si hapo. Ndio nguvu zangu mwisho. Sio hata nifanye nguvu zangu.
Kama kilo 40 eh?
50 naweza kafika.
50.
50 labda.
Hili pumbavu. Njoo bebe wewe Nkumba.
Sasa kwanza nafikia labda utani. Kumbe mtu nguvu ya kuwa hauna.
Hiyo ndo kama 50 ya.
Hamna.
Inazidi. Huu ni uzalishaji wa mkaa uliofanyika kwa muda wa siku moja, na baada ya siku hii, leo ni siku ya 5 toka tumeuanika huu mkaa, lakini leo wanautoa juani. Kazi yetu kubwa ni utengenezaji wa mashine za mkaa, na hizi ni mashine ambazo ziko tayari kwa ajili ya kwenda kwa wateja, ambao wateja watakaohitaji mashine zetu, ni jukumu letu kufunga mashine site kwake, kumfundisha jinsi atakavyozalisha mkaa huu, na pia tutamjengea carbonizer furnace kama hiyo ambayo itatumika kwa ajili ya kuchoma takataka. Hii ni mashine complete set ambayo ukihitaji nipigie simu namba 0754 43 15 22, 0754 43 15 22.